Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, naamini kabisa umeifungulia runinga yako. Mimi naitwa Sande Temba. Utashangaa leo niko maeneo tulivu, watu wanasema Mtwara kuchele, Mtwara kuchele. Basi elewa kwamba kipindi cha mapishi kimepiga hodi Mtwara, na mandhari nzuri unaiona, niko Naf Beach Hotel eh? Tumepata mwaliko tunatoa fursa pia kwa mikoa mingine. Unaingia tu kwenye akaunti yetu ya Facebook ya ITV Tanzania, unasema bwana mzee wa Manjumati na timu yako tunakuhitaji, labda twende hata mkoa wapi wapi wapi, twende Mbeya huko tutafika tu eh? Ama mzee wa Manjumati na timu yako tunakuhitaji Ruvuma huko tunakuhitaji sijui Rukwa, popote sisi tunakwenda. Cha msingi ni kutoa fursa kwa watu kuweza kujifunza. Naingia ndani Naf Beach Hotel, naingia ndani. Tumesema Mtwara kuchele, sijui kule ndani kuna nini. Tutaenda kukutana na wataalamu mbalimbali kwenye masuala mazima ya Manjumati. Usiondoke kwenye runinga yako, basi mwambie mwenzako kwamba leo mzee wa Manjumati na timu yake wako Mtwara. Mtwara kuchele, safiri pamoja nami. Mtazamaji, tunasema kisu kimefika kwenye mfupa, namaanisha kwamba sasa ni ule wakati mwafaka ukiona hizi sura mbili, yani mimi mzee wa Manjumati na rafiki yangu hapa kutoka Naf Beach Hotel. Tunasema Mtwara kuchele, nilisema mwanzo na bado narudia kwamba ni kuchele kweli kweli, yani kumekucha mapishi ndani ya Mtwara. Bwana, mambo vipi?
Basi safi kabisa.
Bwana, huyo unaitwa nani vile?
Naitwa Mr. Enoch.
Enoki. Huyu ndio chef wetu hapa Enoki.
Yeah, chef.
Ni mtaalamu eh? Tunapata ladha nyingine ya Mtwara. Lakini watu wanaogopa sije ukaweka mambo ya samaki mchanga ile.
Na hapana, hapana.
Ile hamna.
Hiyo ni special order endapo mtu akihitaji.
Ipo.
Ipo kwa yeah.
Special order. Bwana. Nimependa bwana, mimi utanitengenezea hiyo.
Haina shida, haina shida.
Samaki mchanga peke yangu. Na nakaa nyuma ya kamera ili watu wasinione.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hebu tuambie sasa leo tunatengeneza nini?
Leo ndugu mtangazaji, tumekuandalia chakula kinachoitwa Chicken Coca-Cola.
Eh?
Ndio.
Yaani kuna chakula chicken najua ni kuku, Coca-Cola soda.
Ndio.
Kwa hiyo kuna chakula maalum kinaitwa hivyo?
Ndio, na ndio hichi hapa ambacho tunaenda kukiandaa siku ya leo.
Kuna wakati tulifanya kipindi na shefu kutoka Dar es Salaam alitengeneza chakula fulani kinawekwa soda ya Coca-Cola. Wanasema ni cha Kizulu Afrika Kusini, sijui huko Kizulu South Africa huko. Sasa leo nimekutana na majabu mengine, chicken Coca-Cola, kuku lakini Coca-Cola. Inasindikizwa na nini?
Hii inasindikizwa na pasta yeah, ambayo ni ya tano.
Ndio hizi tambi. Tambi za kawaida kabisa zinapatikana. Hebu tuambie sasa maandalizi ya chicken Coca-Cola ni nini? Vitu gani vinatakiwa? Eh?
Okay, chicken Coca-Cola kama nilivyoviweka vitu hapa mezani, kuna kuku, kuna Coca-Cola yenyewe ambayo ndio yenye title ya chakula, kuna vitunguu, kuna karoti, kuna mafuta, kuna njegere, kuna mama sita au kwa jina lingine tunaweza tukaita soya sauce na tomato ketchup.
Mtazamaji, hivi vitu vyote ambavyo shefu wangu hapa Enoki vinapatikana kwenye mazingira ambayo tunaishi labda kwenye magenge ambayo yanawazunguka hapo ulipo, ama kwenye soko lote kuu. Lakini hapa Mtwara, kwenye soko kuu la Mtwara ukifika pale stand unavikuta hivi vitu. Wanasema samaki ana mengi ya kuongea, lakini tatizo maji. Mimi naomba sasa niwaache nyie na mtaalamu hapa. Mimi nakaa pembeni kusubiria nione mwisho wa hiki chakula ni nini. Chef ataelekea jikoni, atatuelekeza hatua kwa hatua. Hebu hakikisha unafuatia hatua kwa hatua eh? Andika kitu kimoja kimoja, andika kwamba kinaanza nini. Ukikosea usije ukamlaumu ukasema oh, chef wa Mtwara pale na hoteli labda amekosea. Hapana, unaandika kwenye daftari kinaanza hiki, kinaanza hiki, kinaanza hiki, ili wote tuwe kama Chef Enoki. Tuelekee jikoni sasa, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Kazi kwako.
Kwa kwanza kabisa nachukulia sufuria yangu naweka hapa jikoni. Baada ya kuweka jikoni, nawasha moto. Nikisha washa moto, nachukua oyster sauce au kwa jina lingine mama sita, ambayo nitaiweka vijiko viwili vikubwa. Baada ya hapa naweka hii tomato ketchup na yenyewe pia nitaweka vijiko viwili vikubwa.
Baada ya hapa namalizia kwa kuweka Coca-Cola ambayo ndio imebeba maana halisi ya chakula chenyewe. Naikoroga kidogo. Naikoroga kidogo ili iweze kuchanganyikana, huu mchanganyiko wa vitu nilivyoviweka. Natosa kuku ambao ni kuku iliyotolewa mifupa. Ni kuku ambayo inapatikana sehemu ya kifua. Naweka kama ifuatavyo. Malizia kipande cha mwisho. Baada ya kumaliza kuweka hii kuku, naiacha kwa muda wa dakika 5. Wakati nikiwa nasubiria iive, ninaigeuza, nageuza geuza pande zote mbili ili iweze kuiva vizuri. Dakika 5 tayari. Kwa hiyo kinachofuata sasa, ninachanganya mboga mboga nilizonazo hapa mezani kama ifuatavyo. Naanza na vitunguu, nafuata carrot, na mwisho namalizia njegere. Baada ya hapa nachanganya tena kidogo. Baada ya kumaliza kuchanganya, ninaifunika, itaiva kwa muda wa dakika kama 2. Then kitakuwa tayari. Chakula hiki ni chakula special ambacho hasa kinatumiwa na watu wa bara la Amerika. Chakula hiki mara nyingi huwa kinaliwa kwa wakati wowote. Hasa huwa wanapenda kutumia kwa muda mchana na jioni. Hiki chakula kama nilivyoonyesha hapo mwanzo huwa kinapikwa kwa umaridadi mkubwa, na hii imetupelekea kuwa na sifa kubwa sana kwenye hii hoteli yetu ya Nafu Beach Hotel. Na mara nyingi kila wageni wanaojaribu kula chakula hiki, hata pindi wanaporudi kwa mara nyingine, huwa wanaendelea kuhitaji chakula hiki. Ndugu mtazamaji, dakika 2 sasa hizi zitakuwa ziko tayari. Hii inamaanisha kwamba chakula chetu kipo tayari. Baada ya kumaliza kuepua hii chicken yetu, kinachofuata namalizia kwa kupika tambi. Hizi tambi ndio ambazo zinasindikiza hii chakula chetu cha leo. Hizi tambi nilishazichemsha, nimezichemsha kwa muda wa dakika 5 kama mnavyoziona hapa. Kwa hiyo napika kwa kumalizia ili chakula chetu kiwe tayari. Nachukua mafuta kidogo. Haya ni mafuta ambayo yanaitwa olive oil. Olive oil ni mafuta ambayo yanaweza kutumiwa na mtu wa aina yoyote kwa sababu hayana cholesterol. Baada ya kutia mafuta, nachukua garlic kidogo, naichanganyia hapa, naikaanga kidogo, na baada ya hapo naweka tambi zetu kama unavyoona hapa, nazisotea kidogo.
Haya ndugu mtazamaji, tambi zetu tayari. Kinachofuata nachukua kwa ajili ya kukiandaa hapa mezani.
Mtazamaji, ndio lile ama lile eneo muhimu, tunasema eneo muhimu kabisa ambalo mzee wa Manjumati huwa napenda nisilikose, eh? Maandalizi muhimu kabisa ya kuelekea kwenye meza. Natamani nibebe hii sufuria lakini ina moto.
Ni kweli.
Hebu twende haraka haraka basi, manake watazamaji wetu wana hamu ya kuweza kuona, eh?
Sawa. Ninaweka hizi tambi kwenye sahani kama unavyoona ndugu mtazamaji.
Spaghetti tambi hizo.
Ya tambi.
Piko kwa ufundi kabisa.
Fundi maridadi kabisa.
Ndio. Elewa kwamba chakula kikuu hapa ni chicken Coca-Cola. Hizi tambi zinasindikiza, eh? Kwa hiyo hata hapa kungekuwa na wali tunasema unasindikiza, kungekuwa na ugali unasindikiza, lakini chakula kikuu ni kile chicken Coca-Cola. Sasa utashangaa Coca-Cola inapewa jina kubwa kabisa la chakula, watu wamezoea kama kinywaji tu. Twende bwana.
Ndio.
Kwa unapakulia juu kumbe?
Ndio, napakulia hapa juu ili ndugu mtazamaji aweze kuniona vizuri
Naona kinavyovutia, kinavyopendeza.
na aone kinavyovutia, yani kinavyopendeza. Na hatimaye huko aliko naye haweze kuandaa chakula kama hiki.
Mtazamaji, hakikisha hapo ulipo una sahani na wewe, kwa sababu chakula hiki kitakuwa maalum kwa ajili yako. Ndio mambo ya Mtwara, wanasema Mtwara kuchele.
Ndio, ndio.
Na Afubichi Hoteli, mtaalamu wangu hapa Enoch ametuandalia chicken Coca-Cola.
Ndio, ndio.
Bwana unaacha bwana hii bwana, wakati hii ndio yenyewe. Watazamaji wetu mimi najua wanapendaga hii roast roast namna hii.
Sawa sawa.
Hii wanapenda sana hii roast. Mtazamaji, ni kwa ajili yako. Najua unapenda sana hapo ulipo na mko wengi, labda uko na familia. Unaona bwana? Hebu weka pembeni bwana Enoch.
Sawa sawa.
Naam. Ukitazama mpenzi mtazamaji, chakula kinapendeza, kinavutia, eh? Kama ilivyo ITV Super Brand ya habari ya dunia inapendeza, imekamata tunasema. Mzee wa Manjumati, niko na shefu wangu hapa. Bwana, tunaanza nini hapa?
Hapo unaanza uma, ndio.
Uma.
Mkono wa kushoto na kisu kwa ajili ya kukatia. Ndio.
Si wenyewe tushazoea wenyewe tunakamata tuna mkono na nao unapeleka, tunasema unapeleka pwani.
Hapa, hapa.
Mimi nitaonja kwa ajili yenu. Unajua umekaribishwa kwenye mkoa wa watu, tumefunga safari ndefu na kwa niaba mpiga picha wangu Mansur Hussein, huyu ni mtaalamu katika masuala ya kutung'arisha sisi. Namuonjea pia Mansur Hussein, pia mtaalamu wa sauti ya Biasi Constantine, na wewe nakuonjea. Bwana, sasa ndugu yangu ngoja kwanza nione ladha yake.
Sawa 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 sawa.
Vipi, kitamu? Kina ladha? Naitwa Sante Temba, unaitwa?
Chef Enoch.
Chef Enoch. Tuwape nini?
Tuwapatie.
Chukueni. Ai, kichangu bado.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.